Info channel. Subscribe now.
Leo tuko na binti mwendesha mapikipiki, unaweza ukamwita Mariam Mapikipiki, ila kuna jingine huwa wanakuita hivi
I'm Mom 23, hilo ndio jina wengine wananiita hivyo.
Mam 23.
Yeah, wengi, wengi Mariam Mapikipiki.
Ni aje?
Safi mambo.
Fresh, ni hobby tu ama ni kitu ambacho kinakuingizia fedha mjini hapa nini?
Ni kitu nachopenda, ni hobby tu.
Lakini kuna mipango ambayo inawekwa ili ilete fedha sasa.
Yeah, ipo mipango.
Kama unataka kufanya nini?
Nataka nifungue classes za kufundisha watu pikipiki.
Class.
Yeah.
Watu wamekuwa ni wengi wakikuulizia namna ya kuendesha na wanataka nini?
Wengi sana wanataka niwafundishe kuendesha pikipiki. Wengi wanatamani kuendesha ila hawajui. So naona ni kitu kizuri nikiwa nawasaidia watu wengine kujifunza pia.
Wanaouliza ama wanaotaka wengi ni wanawake ama wanaume?
Wanawake wengi wanatamani sana, yeah.
So ni kama ume inspire, maana michezo hii inaonekana ni michezo ya kiume.
Ndio, yeah.
Nani amekuinspire hapa mpaka ukafanya hichi ambacho unachokifanya?
Alo inspire hayupo hapa Tanzania. Yuko nje, anaitwa Sara.
Sasa
Anapenda sana kuchezea pikipiki. Yeah.
una mpango wa kuingia kwenye mashindano yale ya pikipiki?
Natamani nishaje kujaribu lakini nilianguka sana, ila mwanzo mgumu always. Kwa hiyo inshallah siku nikipata na mia kwangu ya special ya hivyo kuendesha michezo ya michezo tu, yani special, nitaingia.
Hata ukiangalia saa nyingine mtazamaji huwa una hofu, unaogopa ile spidi ambazo mnaenda nazo, lakini wengine wananyanyua hadi juu nini. Ujasiri kama huo mnaupata wapi? Umeupataje huo ujasiri?
Ni hobby, ni kitu mtu anachopenda kufanya. Mwingine kama nilivyokuambia, yani kitu mimi nachopenda kufanya kuona, yani sijui nikwambie vipi upate kunielewa. Yani kama kitu unachopenda kufanya, yani uko lazima kufanya chochote. Imradi yani ufurahi, ufurahishe moyo wako.
Moyo wako furahi.
Yeah.
Kitaa wanasemaje pale ukiliwasha papo ukiondoka na mtaani mwitikio ni nini?
Watu wanafurahi sana. Wewe weka juu, ingawa niambia nyanyua hatari sasa siwezi, lakini wanafurahi sana wakiniona kile nikipita wanaanza kuambia yule pale Mariam anakuja. Yeah.
Wewe una tag lako, unawana kabisa hiyo.
Yeah, yani najua kabisa hapa nikipita najua ataniita. Hata kuna muda saa nyingine nawapigia tu honi hivi kuwashtua, napita najua Mariam wafurahi wewe basi tu.
Traffic vipi? Respond yako kwako.
Na wenyewe traffic vile vile wanafurahi kuniona, wananiambia tu kuwa makini barabarani, usiwe kama watu wengine wanavyoendesha. Yaani watu wanapowachukulia watu wenye pikipiki wako fujo sana, kwa wanapenda mimi wasinione wa kike lakini nafanya fujo kama zile za kiume. Kwa naambia sawa, nitakuwa makini.
Sawa sawa. Sasa home mzazi naye inakuwaje? Kwa mfano akisema binti yangu anaendesha pikipiki huko, wazazi wenzake wakiuliza tumemuona mwanao yupo mbio, naambiwa. Mama anasemaje ama baba yeye?
Hamna mzazi anayemruhusu mwanae aendeshe pikipiki. Kwa hiyo ni changamoto pia. Mamangu mimi hapendi, japokuwa kaniruhusu, lakini kama mzazi kashaona ni kitu ninachokipenda, kaniache niendeshe, lakini sio kwamba ni roho yake imeridhika yote kuniacha niendeshe pikipiki, ila tu kaniruhusu.
Na umekomaa?
Anajua naendesha pikipiki.
Umekomaa mpaka kaelewa.
Yaani nimekomaa mpaka akaelewa hivyo hivyo, saa ingine tutanuniana, atarudi tena, ataniambia hivi kwa nini usinunue gari? Haya, endelea na hizo pikipiki yako, ni dua tu nahitaji kwa mamangu basi.
Sawa sawa.
Yeah.
Twende kwenye bei ya mapikipiki ya namna hii. Shilingi ngapi kama hivi?
Pikipiki kama hii milioni 13.
Milioni 13. Mtu mwingine anasema hiyo ni gari kabisa hiyo.
Umeona kila mtu na anachokipenda. Yeah. Kuna zipo zingine milioni 8, 9, 15, 19, 20 mpaka 60 unapata bike.
Na wewe ulikuwa na hamu siku na pikipiki yako, na hii ni yako kama umeazima.
Hii ni ya kwangu mimi mwenyewe, sijazima. Ni safi kabisa.
Kwa hiyo moyo wako hapo burudani kabisa. Misele wapi na wapi unaenda nayo?
Mimi natumia tu kama hapa hapa town napotaka kwenda sehemu, labda supermarket, nataka niende sehemu kula, nataka niende chuo, nataka niende wapi, ndo ni kama matumizi yangu tu ya kawaida kuitumia.
So ishatokea ile shosti na kupitia hapo, tutoke twende zetu beach twende nini, shosti yako na leo unakwenda na usafiri huu, na yeye akaitikia fresh tu.
Tena ndo wanapenda. Ni mtu nimwambie Mariam leo toka na hivi, toka na pikipiki hivi. Kwa hiyo mimi pikipiki nawapitia rafiki zangu tunatoka. Leo naambia leo nataka twende sehemu na pikipiki, kwa hiyo namfuata mpaka nyumbani nampeleka kote anapotaka.
Bwana Mariam Mapikipiki unamfuata kwenye Instagram yake, Mariam nani anaita?
I'm mom 23.
Mam 23, mfuate huko ukaona michezo ambayo anaifanya mtoto wa kike, lakini anasema anacheza na chombo cha moto namna hii. Safari ndefu kabisa ushafika, ushatoboa mkoa.
Bado ila napanga kufanya hivyo, kujaribu kwenda Morogoro, Tanga, Dodoma na pikipiki.
Kwa Morogoro kwa muda gani unaweza ukafika kutoka Dar es Salaam?
Sijawahi kujaribu kwa sijui masaa mangapi, ila na uhakika sidhani kama mawili yanafika.
Spidi kubwa ambayo ushaenda nayo wewe ni ipi?
Mi yangu nishaenda 140. Yeah.
Sawa sawa. Ndio maana watu walishindwa kuelewa kwamba lile swali la kwamba umeendesha spidi ngapi ama pikipiki yako na spidi ngapi inakuwa ni ngumu kufahamu hapa. Yaani mpaka unavyozidi kwenda nayo ndio itakuwa inaonyesha, kwa sababu haina ile dashboard ambayo inaonyesha kwamba pikipiki na spidi ngapi. Shukrani sana, kila laheri.
Asante.
Onyesha unyama mmoja hivi kama unaenda zako hivi tuone. Mariam huyo. Na hii ndio ilikuwa imeisha hivyo. Geuza hivyo uende kule.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.